Na wakaaji zaidi ya 500 katika mtaa wa Dunga Unuse, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wanaishi kwa hofu baada ya kupewa makataa ya wiki moja wahame kutoka ardhi hiyo ya ekari 5. Afrika Njogu na taarifa hiyo na nyingine kutoka kaunti mbalimbali.
Hali ya wasiwasi imetanda katika eneo hili la Dunga Unuse, Mombasa, huku wakazi wakitakiwa kujitafutia pahali pa kuhamia, kwani ardhi walimojenga inamilikiwa na wawekezaji wa kibinafsi ambao tayari wamepewa idhini na mahakama ya kuwafurusha wakazi hao.
Nashangaa juzi wanakuja na wanatupa wiki moja. Wanataka sisi tuende wapi? Na ilhali mimi niko na mtoto mchanga wa miezi 2. Mimi nitaenda wapi na huyo mtoto saa hizi?
Tulimleta Swazuri hapa na akatuambia ya kwamba hakuna kampuni ambayo yamiliki shamba hili. Yeye mwenyewe alituambia hapa.
Kwingineko, katika kaunti ya Tharaka Nithi, Gavana Muthomi Njuki ameapa kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika mapambano dhidi ya ufisadi. Kulingana naye, tayari ameweka mikakati ya kukabiliana na ufisadi katika kaunti hiyo na kuahidi kuwa watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua kali kisheria. Njuki aliyasema hayo alipokuwa akizindua mradi wa maji wa Kamwaru katika eneo bunge la Mara.
Na tumekubaliana na mjumbe, tumekubaliana na MCA, Tharaka Nithi is a corruption free zone.
Na tukielekea kaunti ya Samburu, ni afueni kwa wenyeji wa maeneo ya Alamano na Shabaha mjini Maralal ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaishwa na wahalifu wakati wa usiku. Lakini sasa serikali ya kaunti imeweka mataa ambayo wafanyabiashara wanadai kuwa yatawasaidia kufanya kazi zao hadi usiku. Na tukisalia hapa jijini Nairobi, tume inayowakilisha majaji na mawakili wote ulimwenguni ICJ imemtuza Jaji George Odunga kwa kuwa mwanasheria bora wa mwaka huu katika juhudi zake za kupigania demokrasia na kufuata sheria. Afrika Njogu, Runinga ya Citizen.